Not okay? We'll do all of that this morning. So karibu and welcome even as we do. We start off also, and we have two gentlemen who also join us in this conversation. The one who's here is Dr. Enoch Makanga, who is a security analyst, and he's here as well. Good morning and welcome to the Situation Room, Dr.
Thank you.
Daktari.
Thank you. Thank you. Thank you.
Thank you for being here this morning. And even as we do, we will start off this conversation as we also wait for David Njoroge, who is a part of the Road Safety Association. Folks in our panel will have an opportunity to introduce themselves as we go towards some of these topical issues. So we'll do that as we carry on with this conversation. But we want to welcome you to the Situation Room, all of you, but we'd like to hear your interpretation of our proverb. I know you've not been here before, but that's how we do. This week, we are in the Benin Republic in West Africa, which was part of a greater kingdom before that. And one of the things that they say to us, that they did tell us in terms of proverbs, was this, and we'd love to hear your interpretation of that. So the Bini people say, if you do not know where you are going, remember where you come from. If you do not know where you're going, remember where you come from. What would you think about that?
I mean, in African customs, that's just straightforward in black and white.
Mm.
Yes, you must know where you're going and where you are coming from.
Mm-hmm. Mm.
From our own context, if you don't know where you are going and where you are coming from, that's where we have so many problems, so many problems, beginning from our leadership, coming on the youth. And that's why these young boys, the Gen Zs, were saying now, we can see where we are coming from, but we cannot see where we are going.
Mm.
So these problems get on getting multiplicated, yeah?
Mm-hmm. Right.
And that's where we are as Kenyans. And people must think outside the box.
Indeed.
Yes.
All right. Thank you for that interpretation. And even as we go into a number of other things, like we said, we're keeping it real here. We're having those conversations. We are saying and talking about the things that we need to talk about. And we look at some of those societal issues, and we know that there have been now suggestions and that there have been things on paper in terms of regulation in the boda boda sector. And things stand out for us. Most recently, and it was just last week, we saw that a man was murdered in broad daylight, and he was came in riding on a boda boda, disappeared on a boda boda, took off. Before that, the murder of Member of Parliament for Kasipul, Ong'ondo Were, also took place in the same manner. And when we look at this side of it, we also saw that, a lot of the muggings and things that happen, somebody will now either hire a boda boda, run on one, and it gives the industry a bad name, whether we like it or not. It gives the industry a bad name. And when we see a boda boda, we're like, okay, what's going to happen here? Somebody going to rob me? Or am I okay? Apart from that, there are other things that we've seen that, if you are in an accident today and it happens to involve a member of the boda boda industry, that the likelihood of you being close to lynched is very high. That people don't take it as a joke, right? People are in danger of something happening to them if they're in that company. True or true?
It's true.
Okay. So then certain regulations are being suggested about this, whether it is wearing of certain uniform or certain sleeves to serve as identifiers. But then the question remains that what are we going to do about the security situation that when you can have people who are working on their daily living in the boda boda industry, but because of what we have seen, we've given a dog a bad name. So let's start off from a security point of view before we have an opportunity to talk to folks in different sectors and say, look, what is the problem here? People are saying, well, we should have never allowed this mode of transport to be introduced in society in the first place, because look at now what all the problems that it's causing. From your point of view, Doc, what would be your outlook?
Now, the word boda boda originates from my place in Western Kenya, because people used to cross the border using the motorbikes.
Okay. Mm. Mm-hmm.
That's why it is called boda boda.
From border to border.
Yes.
Okay.
And it became very effective Very effective in terms of you want to buy maize from Busia, and you can be able to get the same maize from Kenya across border, something like that.
Mm-hmm.
But along the way, because of the problems we have in Kenya in terms of poverty, unemployment, the bad boys got an opportunity to get into this game.
Okay.
And that's why you see any security incident that happens in Kenya, the boda boda element will always come in.
Mm.
Not in a good way, not in a bad way, but technically you'll find that either boda boda was involved in transporting this guy from one end to another end. So you asked me the question of, is it okay? Did we think after in bringing these guys on board, there's no problem with having boda bodas.
Mm.
The problem here is having them organized so that the bad men don't take opportunity to be able to get in. Now, the bad men have been able to get in simply because of the opportunity that they have found. Very good opportunity, very good opportunity.
Mm.
You can commit a crime in Mlolongo and you find your way to Kileleshwa very easily, very easily.
Mm-hmm.
You just get up at the border, you pay him money. And you know, when we are talking about money, we are talking about you being given like 5,000 and you've done a serious thing.
Mm. Mm.
And you are told, transport me from city center to Ngong. What will stop a boda boda who's looking for money? Because guys are going out because they want to survive. They want to get money for their families.
Right.
So the good ones are doing a good job. And unfortunately, the bad guys have actually taken advantage of the industry, and they're really making the names of these guys get into shit. And the only way we can be able to manage this problem is we put some roadblocks so that the bad guys cannot be able to come in.
Mm.
Number two, we mark them. We mark them. Let's just know, because you remember when Muchoki came in and he came in with these things of circles from the same problem was in Matatus. But now, I cannot say it was actually implemented. You know the problem with Kenya, with the Kenyan, the way we've always said, is the issue of we come up with very good policies, we come up with very good paper write-up, then they lie on the shelves. The question is, how will this be implemented so that these guys don't get out of business? Two, how have you brought these rules? Have you involved them? Because the Kenyan way, the legal Kenyan way of doing things is you must involve stakeholders. We've had a problem with security industry where they brought in a private security authority, and I can tell you we were up in arms, serious arms. We told these guys, no, you cannot do these things without involving us. When you tell us to pay a guard 30,000 and churches have to pay 60,000, which church can pay 60,000?
Mm.
Which county can pay 60,000? So things we were arguing and we were telling them, you have a good idea. But the problem is the way you've come to us, you've only copy pasted from another country and you are bringing it here, and then it didn't work out. And up to now, as we are talking right now, that implementation of 30,000 guards being paid has not worked out.
Mm.
Well, I think at this point, it will be good to hear from the panel. And maswali ni mengi. Accusations pia ni nyingi. Serikali inasema kuna shida na kuna wenzenu in your sector wanasema pia kuna shida. Labda tutaanza with the gentleman with the microphone.
Mm.
You will state your name and what you do and utuambie shida iko wapi.
Okay, asante. Kwa majina mi naitwa Alan Musembi.
Mm.
Alan Musembi ni mwenyekiti wa boda boda Ukambani katika Machakos, na bado mi ndio na coordinate kaunti tatu za Ukambani.
Mm-hmm. Okay.
Naweza sema hivi, mambo ya insecurity yameongelewa sana, mambo ya wakati wa ajali, madereva wa magari wanapigwa, magari yanachomwa. Lakini jambo moja ningependa kusema, mwanzo ningeanza na kulaumu serikali, pia ni laumu wanasiasa, kwa sababu mara mingi ukiangalia serikali haijaichukulia hii idara kama idara muhimu na idara ambayo inasaidia pakubwa katika kuimarisha uchumi wa nchi.
Mm.
Ukiangalia mapato ambayo yanatokana na serikali na boda boda, nafikiri boda boda baada ya agriculture, boda boda ndio inafuatilia mambo ya uchumi kwa sababu inakuza pakubwa tukihesabu mapato yetu ya kila siku. Kwa hivyo mahali nalaumu serikali ni kwamba haijaichukua kikamilifu jukumu la kuunganisha na kusimamia hii idara ya boda boda. Idara ya boda boda, naweza echo rais wa sahi wakati alikuwa naibu wa rais katika siasa zake alisema biashara ya boda boda ni biashara kama ile ingine, na kweli naweza sema ni biashara kama ile ingine, kwa sababu ile biashara ukiifanya Na ukiwekeza ifaavyo, ni biashara ambayo inaweza mudu vizuri, inaweza mudu mtu vizuri ama mwanabiashara mwenye anaidhamini vizuri. Katika mambo ya utepetevu na kukosa heshima, naweza sema si wote ambao ni boda boda wanafanya biashara kama hizo. Like sehemu mimi ninayotoka Ukambani kote kote, hakuna mahali gari ishaichomwa na watu wa boda boda. Tukiingilia usalama, boda boda ndio idara naweza sema ina network nzuri zaidi, kwa sababu sahii jambo likitukia Kisumu, mimi nikiwa hapa Machakos ama nikiwa hapa Nairobi, within 2 or 3 minutes nakuwa najua, kwa sababu tuko na network ambayo imesambaa Kenya mzima. Sahii tukio ambalo lilitokea Kibwezi jana, mi nikiwa Machakos nilijua dakika hiyo hiyo. Kwa hivyo ni kumaanisha tungepata empowerment nzuri na serikali inge support hii idara ya boda boda, boda boda ingekuwa imeimarika na ingekuwa ni biashara ambayo inaheshimika. Pia niongeze niseme mara mingi wanasiasa wana take advantage kwa hii biashara yetu ya boda boda.
Aje?
Oh.
Unapata idara imeshikana vizuri ama unapata wanabodaboda wameshikana vizuri, na labda mwanasiasa hakubaliki ama kuna kitu chake ambacho hakiendelei vizuri. Mara mingi wanataka kutumia wana boda boda kwa sababu ni kama walichukulia wana boda boda si wanabiashara. Kwa hivyo mwanasiasa atatumia pesa yake kumwadaa mtu wa boda boda. Na niseme hivi na nisiwadharau watu wa boda boda. Mara mingi tunasema wale ambao hawajiwezi waliingia kwa boda boda, wale ambao labda walisoma wakakosa kazi waliingia boda boda, ambao hawakusoma waliingia boda boda, ambao walikuwa watundu na criminals enzi zile, kazi ilikuja kuwa ni kazi ya boda boda. Kwa hivyo naweza sema boda boda is another rehabilitation center ambayo imerehabilitate watu wengi na imetuliza watu wengi.
Watu ambaye hawako na kazi ama rehabilitation in what way?
It is rehabilitating in this way. Mtu ambaye alikuwa ni mwizi akaona boda boda ni kazi na akaingia na akapata mapato, akaacha wizi na akaendeleza boda boda kama kazi. Mtu ambaye alikuwa hana kazi ama amesoma amekosa kazi kabisa, akaelezwa tu na viongozi kama sisi, badala ukae nyumbani bure, ingia kwa hii boda boda ukijitafutia. Nipeane mfano, wakati wa COVID-19 kazi mingi zilisimama, karibu wafanyikazi wengi asilimia 60 wafanyikazi wa serikali, idara ambazo zilikuwa zimesimama, tukianza na walimu, wote waliingilia biashara ya boda boda kwa sababu ile ndio biashara peke yake ilikuwa inaweza kuamudu. Kwa hivyo hii ni industry ambayo kwa kweli imesukuma ama imeinua watu wengi. Ukiangalia sehemu zile remote kabisa kama Ukambani kwetu, sehemu za Kitui and parts of Makueni as well as parts of Ukambani, unapata mahali ukiangalia hakuna hata mmea unaweza uzika, hakuna hata mapato yanaweza toka, lakini mtu wa boda boda yuko pale, kazi yake ni zile parcels zinakuja, yeye ndiye ana receive, ana supply vijijini kwa wenye zile vitu, kwa wenye zile parcels. Kwa hivyo at least ime create kazi mpaka to the most remote area of the country. Kwa hivyo mi ningesema kwa wanasiasa wako na ile mbinu yao ya divide and rule. Pesa yake inaingia na anatawanisha. Ukiangalia juzi hapa Mlolongo tumekuwa na chairman ambaye amekuwa akimakinika sana, lakini kwa kuwa yeye na mbunge wake hawaendanishi pamoja, pesa ilitumika uchaguzi ukafanyika wa haraka, ndio huyu jamaa aondolewe, kuchukuliwe jamaa yule anasikika ama anasikiza mbunge. Kwa hivyo unapata wanaingilia sana hii idara, na pia hiyo njia inachangia pakubwa katika mambo ya security.
Haya, wacha tusikie kutoka kwa mwingine, kwa nini wanasiasa wanaingilia sekta yenu ya boda boda? Na kuna mambo kadhaa hapo amesema kwamba kuna umuhimu wa kupata support kutoka kwa serikali.
Yes.
Wewe unaitwa nani na unafanyia wapi?
Mimi naitwa Joel Amboka. Kwa mtaani wananijua kama Mwala. Mimi ni chairman wa boda boda pale Ruaraka Sub County, na pia hapa Nairobi nimesimamia sacco inajulikana kama Rome Electric Boda boda Sacco. Pande yangu ningependa kusema ya kwamba wanasiasa wanatumia wana boda boda kwa sababu wanajua hiyo ndio njia rahisi Ya kudefeat ama kupiga ule mwingine, kwa sababu akitumia boda boda atafikia ule mwingine kwa haraka.
Kivipi?
Kwa njia hii, unajua mwana boda boda ni mtu ambaye venye mwenzangu amesema, ni mtu ambaye anapenda mapato ya karibu karibu. Ni mtu ambaye yeye anapenda pesa ya haraka. Hapendi kuambiwa kwamba nitakulipa baadaye. So ukimwambia niko na shilingi 500 hapa, nataka unifikishe pale tufanye jambo fulani, atakubali haraka sana. So unapata mwanasiasa anatumia yeye kwa haraka kwa sababu huyu mtu ameshakubali ile pesa ambayo ni kidogo.
Na jambo fulani inaweza kuwa nini? Hii jambo fulani umesema mtu anaweza kukupatia pesa kidogo uende ufanye jambo fulani, hiyo ni kitu.
Jambo fulani ni kama sasa kwenda kutenda kitendo kama cha uuaji, kitendo cha kupiga mtu, kumpiga ama kumuonyesha kwamba yeye ana nguvu kumliko. So yule mwanasiasa unajua hawezi enda kupigana mwanasiasa mwenzake labda kwa ngumi. So anapigana na yeye through those people tunaitwa boda boda. So anatumana ama boda boda, lakini naye mimi huwa nasema hivi, wale ambao wanatumika kwa njia hiyo sio boda boda, ile ni goons. Na goons ni nani? Goons ni yule mwana boda boda ambaye hataki kufuata sheria zile ambazo tumeweka za kiboda boda. Ni yule tu mtu pia ndio anajua kuendesha pikipiki but afanye kazi ya boda boda. Yes.
Tusikie kutoka kwake pia.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Dennis Achieng. Mimi ni chairman wa Eminent Sacco na tena mimi ni chairman wa CBD. Udhabiti wa nchi yoyote inaanza na security. Na security inaanza na mimi na wewe. Kwa hii sekta yetu ya boda boda iko na challenge. Na challenge number one, serikali ija tu recognize vizuri. Hiyo ndio challenge number one. Serikali ijachukua nafasi ya kujua mtu wa boda boda ni nani na huyu mtu wa boda boda ako wapi. Sheria wameleta, sheria ziko, lakini hizi sheria kuimplement ndio challenge iko. Manake sheria number one inasema mtu wa boda boda lazima kuwe na reflector, lazima kuwe na kofia, lazima kuwe na DL, lazima kuwe na insurance. Hizo ni sheria. Sheria tena inasema usiende wrong side. Naye sasa na sheria at the same time walileta number one, Matiang'i alikuja na mambo na sacco. Hiyo sacco 2017, mimi niko na experience ya boda boda, nimeendesha over 20 years na Mungu amenilinda na niko mzima. Alikuja na tuingie kwa sacco, tukaform sacco. Hizo sacco zilienda chini ya maji, hakuna mtu alifuatilia, lakini sacco ziliformiwa.
Kwa nini?
Ni upotefu ya serikali, hawakufuatilia.
Okay, so serikali ilikuja ikasema mjiunge na SACCOs.
Yes, watu waingie kwa sacco. Exactly,
Si hapo serikali ilijaribu kusaidia?
ilijaribu kusaidia kuimplement,
So shida ilikuwa ni wapi? Ni watu wa bodaboda hawataki kuingia SACCO ama?
ni kuimplement. Walikuja na sacco, hawakufuatilia hizo sacco. Alafu tena wakakuja 2020, 2021 tena wakakuja na transport, inaitwa Transcorp Sacco, Boda Transcorp. Unaona ni vitu mbili. Matiang'i alikuja na sacco bila Transcorp. Alafu 2020 wakakuja wakasema watu waingie kwa Transcorp. Ile sacco tulikuwa naye iitwe Transcorp, na tena wakapeana taratibu ya kuregister hiyo Transcorp. Tuliregister kama yangu Eminent Sacco ni Transcorp Sacco, lakini kwa stage tofauti, ule mtu ako kwa sacco na yule ayuko kwa sacco, hakuna sababu, hakuna tofauti sababu unakuta ule ako kwa sacco na huyu ako kwa sacco, hakuna tofauti kabisa.
Hakuna tofauti.
Manake hakuna ule mtu wa kusukuma ingia kwa sacco. Imewachwa ni hiari yako kuingia kwa sacco.
Okay, SACCO ina manufaa gani kwa mtu wa bodaboda?
Sacco inamfaa kwa mtu wa boda boda pamoja na serikali. Manake number one, sacco for example, kama sacco ya CBDs tunawajua zote hizo sacco. Hizi sacco wale members wamekubali kuingia kwa hizo sacco, details zao ziko. Number one, sacco inakupatia kitu inaitwa QR code. QR code ni badge na plate. Plate unaweka nyuma ya pikipiki na badge unaweka kwa singo yako. At the same time kuna reflector. Mimi nimekuja na reflector yangu hapa, naweza onyeshana.
Iko na reflector yenye imeandikwa jina ya sacco na imeandikwa number, membership number yako, yenye ukipita hapa Mombasa Road ama ugongane ama for example upate kwa bahati mbaya upate accident, automatic ile sacco ndiyo itatafutwa, na ile sacco uko na badge, na hii badge iko na QR code. QR code imebeba next of kin yako, QR code imebeba stage yako, na imebeba mpaka jina ya chairman, mpaka namba ya chairman.
Hiyo sacco ina kulimit mahali una operate. For example, una operate CBD.
Yes.
Unaweza toka CBD uende Roysambu, uende Umoja, uende Mlolongo, uende Machakos.
Sacco hakuna vile inakulimit sababu uko kwa stage yako. Sacco imekuregister kwa stage. Naye sasa kubeba customer unaweza peleka popote.
Okay.
Lakini saa ile unapeleka customer popote, unajiidentify wewe ni nani, sababu uko na reflector yenye umevaa, yenye inamaanisha sacco yako na inamaanisha membership ya hiyo sacco iko kubwa kwa hiyo reflector.
So kuna watu wa bodaboda kwa sacco na kuna wale hawako kwa sacco.
Yes. Exactly.
Okay.
So hawa wana commit crimes na hawa wanatumika kwa mambo ya insecurity na hawa wanapatikana wanachoma matatu ama basi.
Yes. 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 Yes.
Wanakuanga ni wale wako kwa sacco ama hawako kwa sacco?
Hawako kwa sacco juu nasema hivi, ukiwa kwa sacco ni sharti ucomply na zile sheria zenye ziko. So long as umevaa reflector, unaenda kuchoma gari, si automatic utapatikana. Manake umevaa hiyo reflector na reflector itakuidentify wewe ni nani na umetoka wapi. Manake SACCOs pia ziko, tunazijua zote.
So what if niko na hiyo reflector na nimeenda kuchoma gari na nimetoa hiyo reflector, mtajua aje?
Yes. Sasa we ni mhalifu. Vile mhalifu binadamu yoyote anaweza enda kuua mwingine. Sasa wewe umechukua uhalifu kwako, umeamua leo unaenda kufanya uhalifu, na so long as unaenda kufanya uhalifu utaki kujiidentify.
Okay.
Sasa ni responsibility ya serikali kurecognize boda boda. Na number one, vile chairman amesema, wanasiasa pia wanachangia sana sana sisi kukosa kukua in order, manake wataki sisi tukue in order. Nimesikia ndugu yangu alisema pale, hizi vitu kama inataki, kama serikali iko na haja ya kuregulate sector ya boda boda, number one, lazima wakuje wa identify SACCOs, sio individual SACCOs. Manake SACCOs pia imeletwa na serikali. Wajue SACCO, for example, Starehe iko na SACCO ngapi, na hizi SACCOs ziko wapi, na hizi SACCOs nani yako nazo? Bas wana collect hizo SACCO, wanakuwa na kuimplement. Sasa tunataka kila mtu aingie kwa SACCO. Ule mtu hayuko kwa SACCO hawezi operate. For example, wewe kama umevaa unataka kwenda kufanya uhalifu na ulikuwa kwa SACCO na umetoa reflector ya SACCO, ndio utakikani ujiidentify. Maaskari wako na boda boda pia wako. Kwa nini wewe umetoa reflector? Kwa nini hutaki kujiidentify? Manake saa ile unapita ama mali unaenda kusimama utapata boda boda. At the same time utapata serikali hapo. Ni responsibility ya serikali kujua kwa nini wewe hujavaa reflector ya SACCO. Ni uko na nia gani? Unasikia vile tunakuja?
Okay, I think it's important to also understand this.
Yes. Yes.
Na kuna wakati nilipanda boda nikiwa city, nikiingia city center, nilikuwa natoka mahali.
Yes. Yeah. Yes.
Yule jamaa boda akaniambia siwezi ingia huko katikati, kuna kuangana wenyewe.
Yes. Yes.
So akanishukisha mahali mbali sana asiingie.
Yes. Yes.
Na si ati nikaanjua alikuwa anaogopa sana.
Yes.
Ni watu wa boda kwa CBD na ni kama wanajuana.
Yes. Yes.
So when I pushed him anipeleke mbali kidogo, somebody akapiga firimbi, I think alionekana.
Yes. Yes.
So kuna wale boda wako kwa CBD, they almost ganged up, huyu jamaa asijaribu kuingia.
Yes.
Unanipata? So my question ni kuwa my question is this.
Yes. Yes.
Kuna tofauti ya boda wa kawaida wenye wako kwa sacco na wenye wako kwa sacco, na kuna wale boda wa Bolt na Uber.
Yes.
Kuna tofauti, na kuna wale wana operate CBD na kuna wale hawezi ingia CBD. Mmema kama mmemap ama how does it work?
Nikijibu hiyo kitu, hiyo sasa ni gun. Manake sisi wote ni Wanakenya na sisi wote tunakubaliwa kufanya kazi popote so long as tuko under sheria. Sababu gani nasema hivyo? Governor alitupatia ma stages.
Yenye sisi tuko na mastages zetu kama watu.
Gavana Sakaja.
Yes, stages ziko, lakini alikuja tena akalala. Mimi mwenyewe nilisukuma mpaka stages tukapewa. Kila stage iko na members. Na hii stage tuliwacha pia kila member ako kwa sacco yenye anataka, lakini ni sharti ukue kwa sacco. Vile mimi niliweka leadership ya CBD, ni sharti ukue kwa sacco.
So kwa nini hawakubali boda ziingie kwa
Nakuja hapo, nakuja kwa hiyo question. Wakati tulikuja na hiyo mambo na stages, watu wakuwe kwa ma stages na watu wakuwe kwa sacco, governor walikuja wakalala. Sasa ikakuwa kila mtu anafanya vile anataka, yenye mimi nikashindwa sasa kuimplement hiyo manake sina nguvu. Sasa tukawacha hivyo. Mtu yeyote akileta, tulisema wale watu wanafanya online, anakuja ana drop customer kwa stage. Akisa drop customer kwa stage anaondokea. Ndio tusikue kila mali kuna pikipiki. At the same time tukue ni watu wamevaa reflector yenye unajulikana una belong kwa sacco gani na una belong kwa area gani. Hivyo ndio ile mkakati yenye tuliweka.
Okay,
Wale watu wametufail ni county pamoja na serikali. Ndio maana unakuta boda boda inafanya vile wanataka. Wakiweka sheria na sheria ikazwe, na vile tulikuja tukakaa chini na tukasema tunataka kila boda boda ingie kwa sacco. Na uniform yenye inasemekana ni reflector. Vaa reflector. Wewe kama unafanya kazi ya boda boda, vaa reflector. Wewe kama umenunua boda boda yako ya private, enda kwa sacco. Uregister pale kwa sacco, ndio sacco ikupatie namba. Ndio sasa tutofautishe wale goons ama wale wakora na wale wanafanya boda boda genuine.
Okay, speaking of goons, before tuende kwa the gentleman in blue suit, kuna ndugu yetu hapo nyuma yako mwenye kofia nyekundu.
Yes. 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 Yes.
Your name, and I think you have reformed from another life. Nataka utueleze hii kitu anasema kuna wale boda boda wana operate hapo CBD and other parts. Kuna wale wenye wako kwa sacco registered genuine na kuna pia wale ambao ni goons. Mtu kama mimi sijui nikienda, how do you even tell the difference? Mnajuanaje? Na wewe ukiwa ulikuwa boda boda nadhani mpatie microphone.
Kwa majina naitwa Francis Nganga Wanjiru, nafanya boda boda Kangemi. So sisi tuko na sacco pia Kangemi yetu, tuko na sacco hapo. So juana kwa tuko na reflector zetu za sacco, tuko na namba kwa pikipiki za kushow namba 1 to number 40. Kama una namba tuwezi kutojenga wewe ni goons ama wewe si member wetu. Juu unapata msee kama drop customer hapo mbio sana kama ameenda. Hata asemi kitu yoyote, hiyo si wetu. Mwingine anakuja na drop ako na kila kitu kutoka Kileleshwa, kutoka Matao, tunajua tu huyu ako kwa sacco fulani. Unaona? Mimi reform, niko na 10 years kwa hii sekta ya nduthi mpaka saa hii. Wenyewe alisema unaweza kuwa ni mwizi, fike time uone I benefit, you change to be a better person, si ndio? Mimi nikaamua kuwa msee wa nduthi because kama ni wizi nimepoteza watu wengi memory wangu pia. Mimi nilibaki peke yangu kwa memory wa. So nikaona the best way nduthi kwa fiti.
Ngoja, uliingia 10 years ago.
Yeah.
Ulikuwa umetoka shule, college, ukaingia because kuna huyu chama alikuwa anasema kuna wale wenye wanaingia walikuwa ni wezi, wametoka jela wakaingia biashara.
Okay, nilikuwa chuo.
Okay.
Kutoka shule nikajifunza nduthi one year, one iko 2014. Nikasema the best way juu hakuna mboka, hakuna kazi, unaona? Sijifanya kazi ya nduthi, nikajifunza. 2018 nikashikwa. Mnipata na serikali.
Na nani?
Kwa nini?
Nipatie msee nduthi yangu ile ndo kama ni aje, sio ni memba wangu. Yake imeharibika. Nipe bike yako drop customer na on the way akafanya ngori na huko sikujua. Mimi nikakujua mpaka mtaa.
Kufanya ngori kwa watu hawaelewi ni jamaa alienda kufanya ujambazi.
Ujambazi.
Yes.
Akafanya noma na huko. So mimi nikaa nimekaa nilikujua mtaa. Ndio Francis, yes. Tufuate hivi. Nikaambiwa hii pikipiki imefanya nini? Imefanya uhalifu somewhere. Ni yako? Yes, ni yangu. So nikabebeshwa mzigo sio yangu, unaona? Nikakaa ndani miezi ngapi? Industrial area. Nikatoka.
Ilikuwa imeenda kufanya nini? Mwenye kumepatia kwa imeenda kufanya nini?
Aliniambia drop customer wapi? West.
Na rafiki yako?
My friend West. So mimi nimekaa nikakaa 2 hours arudi, simuoni, kumpigia simu ni mteja. Nikakaa nikaona nimefika jioni hajakam.
Asubuhi na mapema nilisikia kwangu knock knock. Hao ni makarao wamekaa. Chairman alikuwa hapo, vice chairman alikuwa hapo na wengine. Huyu ndo Francis. Pikipiki ni yako, ni yangu. So nikasavu makosa sio yangu, umenipata?
So hiyo rafiki yako alikuwa ameenda kufanya uhalifu na pikipiki yako.
Ya, mimi nikasavu ngori sio yangu.
Okay.
So mimi nikatoka, nilikuwa the best way juu nimekaa pale na the only way nafanya ni kazi ya nduthi. Ni kama kureform na ile as in, nikachukua muri wangu kama ni aje. Huyu kupenda nduthi kwa wasee hivi hivi wafanye, wacheni. Kama nduthi ni yako ni yako, fanya na waka. Watu ukiweza jifunze, enda shule usome. Mimi nimesomea nduthi from that, nikasomea nduthi, niko na license. Unaona? Nikajua the best way nikiwa na kila kitu yangu kama ni ID ya stage, license yangu, insurance, hata anything inifanyikia watajua. So mimi nikareform, nikaingia kwa nduthi, nikasema ndio mboka.
Kwa nini unasema umereform na vile umetueleza hakuna kitu umefanya mbaya? Kama ni rafiki yako ndio amechukua nduthi yako, ama kuna kitu ingine ulikuwa unafanya ndio sasa unasema umereform?
Unajua after yeah, naweza kuambia hapo true. Yeah. Ni kweli.
Mbona uongei wewe? Unajua anasema una reform, una reform.
Sawa.
Kuna
Huwezi reform kama hakuna kitu mbaya umefanya.
Yeah, okay, before si ati nimekuwa mwizi, before kufanya ile kazi. Unajua ile kazi ya mtaani, unajua kazi tu za mtaani.
Yes.
Mseme nani anakaa, mwanasiasa anakaa, achukua vijana, unanipata? Unaona? Fanyeni kitu fulani, nitawasort out. Nilikuwa
Kitu fulani ni kwenda kuharibu tu mkutano mahali.
kuharibu, kuna mseme grab kama shamba somewhere, chukua wase kadhaa nikiwa among them.
Okay.
Ni mboka, una do, una haso, unanipata? So una moto kuingi, but ile 50-50.
Sasa imekuchotea kaa ngapi hivi?
Domo ilikuwa ni thao.
1000.
Thao.
Alafu anakuambia endeni pale mtaa.
Tuko wase kama 20. Ndio ni ngiri mbao.
Yes.
Hiyo ni ngiri mbao. Ule msee pale hivyo anataka
Mvuruge.
mfuruge mtu kwa hiyo sekta. Unaona? Ama ni aje kujeni, kuna msee anisumbua na sitaki mimi nionekane. Lakini amekuja kutuambia tuambie ni aje kuna kamboka hapa hivi ka one time. Unanipata?
Huyo ni mwanasiasa sasa.
Yeah. Kumbe inatumika kuja kutuambia ni aje ni kamboka, ni kazi. Atuambie ati ni kitu fulani, ni kazi fulani. Nataka mfanye hivi, kuna msee kwa pale hivyo, nataka atolewe mbio sana. Umenipata? Mtoko hiyo area. So inabaki tu umeingia.
So ulikuwa unafanya kazi ya goon sasa.
Yes.
Okay.
Basi umereform.
Na umeona.
Nikaamua juu niliona mamuri kama watatu tumezika. Umenipata? Si ati yeah, kisikia tumezika si ni kumadwa tu.
Mmezika kwa nini? Waliuliwa ama na nani sasa? Walikuwa wameenda kufanya mboka mahali.
Tulifika tu kwa hiyo mboka hivi. After mboka si ni siaka, ni mbio. Kwa hiyo mbio harakati moja kapigwa ridhe. Unaona?
Ndio kile huwa kinafanyika ni kwamba in crime in Nairobi unapata ya kwamba, for example, wewe ni mheshimiwa, mimi ni mheshimiwa, naenda mahali napiga mahesabu zangu, naona ya kwamba nichukue boda boda kama round 20, niwadunge kila mtu 20,000, niite nani chama na hapo, nani chama na hapo, nawadunga namna hiyo, nawaambia sasa fanya hivi, huyu jamaa asipite hapo, huyu jamaa asipite hapo na asipite hapo.
Tukazika. Hivyo. Hivyo. Yes. Hivyo. Asijenge hapo.
So wewe ukifika hapo namna hiyo unapata vijana wanakuharakisha mbaya sana, wanakuharakisha ile hujai kuona.
So sasa hiyo ni ya kisiasa, but kuna hii mboka ingine umesema.
Yes. Sasa problem ni kwamba counter. Unajua kitu inakuanga ni kwamba unachoma, mimi nachoma. Wewe unapanga kivyako na huyu naye amepanga kivyake. Alafu tunakutania wapi? Tunakutania. Sasa ina depend nao nani ako na uzito kushinda mwingine.
Okay. So this is the question then that forms this thing in our minds. Kwa nini wanaendanga kwa watu wa boda kutafuta watu ambao watasaidia kufanya hii kazi? Mboka, whatever it is.
Yeah.
Kwa nini they can go to anyone.
No.
They can go to people in the market. They can go to people who are standing on the side of the road.
No. No.
Why do they go to the people who are bodas?
Kijana amesema tu mzuri ya kwamba wale watu utapata very easily.
Easy.
Very easily.
Because wamesimama
Yes.
Haraka sana.
Because sahi nataka kuja kupanga kuataka hapa.
si wako na maboda.
Si niende tu hapa General Motors hapa kwa stage hapa. Wale watu nitaona kwanza ni watu wa boda boda. Wazee, vipi? Niko na ngori. Unawaleta pamoja hapa namna hiyo. Mtu tu binadamu, pesa iliwa Yesu. Mtu akiona tu pesa namna hii 20K ndio hiyo nga. Yeah.
Unasahau kila kitu.
Mtu amesahau kila kitu, nasema kama mbaya ni mbaya, kinuke kinuke.
Unaamua tu.
Yeah.
Okay.
Excuse me, I think I've got the best answer.
Yes. You've got my question. Okay.
Watu ambao wanaweza patikana haraka, that is the point.
Yes.
Kwa boda boda hakuna siku utapata stage haina watu, na ikikosa mtu it's only 1 minute. Sasa badala aende kule to the village, anaenda kwa hii boma, aende kule kule, amalize masaa akitafuta watu.
Within a minute kwa boda boda utapata watu 1,000.
Question yangu ni kwa nini watu wa boda wanakubali kufanya hii kazi kama wanajua ni mbaya? Because saa hii kwa akili zetu hii watu wa boda ndio number one hawana kitu ya kufanya.
Makosa
Number two, ukitaki uhalifu ifanyike, au ndio sasa ni customer number one.
hapo, to be precise, moja ni njaa kwa viongozi wa boda boda. Unapata boda boda kiongozi ni chairman, lakini ye bado anategemea, anatumainia kando.
Okay.
The chairman is not empowered. Na huyu mtu wa boda boda na yeye hakuna njia huyu chairman atamtumia mtu wa boda boda vibaya. So number one, these chairs should be empowered in a way, kwa sababu hii serikali ingekuwa like juzi umeona wamesema watalipa wazee wa vijiji. Boda boda, chairman wa boda boda ile kazi anafanya ya uhalifu na kuzuia uhalifu ni mingi kuliko ile inafanywa na mzee wa mtaa. Kwa mfano mimi juzi, they are all my witnesses. Mi nimesikia kuna mwizi ameshikwa Kibwezi nikiwa Machakos. I rode all the way to Kibwezi. That is almost 240 kilometers. Niende ni mark na nijue hao waizi wanaiba pikipiki. Na tukiwa hapo tukaambiwa tena kuna mwizi ameshikwa na pikipiki ya wizi Ilasit. Ilasit is on the border of Kenya and Tanzania. I rode again to Ilasit. In one trip I rode 530 kilometers. Tu nijue wizi wa boda boda unafanyika namna gani. Na nilipoenda kule nilijaribu through other means and our lenders, nikamwambia tuzunguke tuone kama tunaweza pata pikipiki za wizi within the town. And from there up, within a span of 30 minutes tulishika pikipiki mbili na waizi wawili wenye wako na hizo pikipiki.
Okay.
So I want to mean huyu chairman akiwa empowered hatauza watu wake kwa watu ambao hawafai.
Okay.
Like in Machakos, mara mingi we tend to refuse.
Tunasema hii uhalifu inafanyanga na watu wa boda. Hata ukienda na mtu okay, somebody was in an accident, right? Mtu amegonga mtu wa boda. Within minutes, hiyo place imejaa na watu wa boda wanataka kulynch hiyo mtu na hiyo gari ichomwe. Tunataka kuelewa kwa nini hiyo inafanyika. Ni hasira ama ni hasira ya vile hakuna pesa, na hasira mtu amegongwa, lazima aende hospitali atafute pesa, na hiyo mtu mwingine gari yake itachomwa, labda mtu atapigwa. Kwa nini hiyo attitude iko? Because accidents inafanyika kila siku, lakini kwa nini mtu akigonga mtu wa boda hiyo ingine inatokelezea? Kwa nini?
Asante sana kwa majina, naitwa Wilfred Bosire.
Utatuambia jina lako tafadhali? Yes, Wilfred.
Mimi ni Secretary General wa Mass Mobility Operators Association of Kenya na chairman wa MCA Sacco, Matatu Sacco.
Oh yeah, ndio tukuone tafadhali, asante.
Okay. Mi niko kwa sekta ya matatu na kumekuwa na changamoto, lakini najua changamoto ya boda boda ni regulation, ni sheria. Kuna gaps mingi sana, ni kama matatu kitambo. Unakumbuka kitambo matatu ilikuwa very insecure, watu wanaharasiwa, but over time kumekuwa na transformation wakati sacco zimekuwa. Boda boda kuna gaps kubwa sana. Boda boda zilikuja sababu ya ukosefu wa kazi, ajira. Serikali ya Kibaki ka zero rate motorbikes zikakam, na wakileta motorbikes mingi hawakuwa na sheria ambazo za kudhibiti operations za boda boda, ndipo magang ama wahalifu wakapata entry point ya kuingilia boda boda. Boda boda inatumika kwa sababu ni rahisi sana kuondoka kwa scene. Hiyo mambo umesema watu wamekuwa hired kwenda kuinterrupt ama kuchukua shamba vile amesema. Kwa sababu gani wanapenda boda boda? Boda boda wanaipenda sababu boda ikibeba watu wawili watatu, wakisha commit crime kutoka kwa scene ni rahisi. Unajua ku avoid jam, kuingia mipenyo, kutoka ni haraka.
Kama kesi ya huyu wakili last week hivi.
Yeah, exactly.
So it's easy uue mtu na utoke mbio than kutumia gari.
Natoke naende asiweze kushikwa kuliko kutumia gari. So hiyo ndio sababu moja boda boda inatumika. Pili, mambo ya hizi gaps ambazo unaona kitu ikifanyika boda boda wako hapo. Mara mingi mi nasema hivi sababu hatuwezi sema ni boda boda wote. Kuna watu wachache ambao wanatake advantage. Kama kuna accident, mwenye gari, tuseme matatu ama gari ndogo imekosa accident, kuna chances Watu wakifika pale, mwenye hiyo gari anaweza kuwa kuna laptop kwa gari, anaweza kuwa kuna simu yake. Wengine wanakuja ku cause that commotion so that they can be able to steal. So hiyo gap mimi naekea makosa wapi? Serikali. Ukiangalia hii incidents zote zimefanyika, ule mama ambaye aliharasiwa Forest Road, magari ambazo zote zimechomwa, hakuna hata mtu mmoja ameshikwa, na kuna CCTV kila mahali, so hakuna mtu ameshikwa. So serikali haichukui jukumu, na watu wakiona kuna gaps, kitu inaweza fanyika na hakuna kitu ambayo itafanyika, hakuna mtu ambaye atachukuliwa being take the responsibility, so people will always want to do it again. But siku moja kitu ifanyike na askari wafanye kazi yao, because me, I blame entirely the police force, because that's the responsibility. You can't say these are goons, we cannot be able to control them.
To her. Okay, I hear what you're saying. We'd like to come back to you in just a minute because hata, niko na mtu wa boda anafanyanga vitu zangu every now and then, unamtuma. Saa zingine, maybe about two or three of them. One day you will ask one of them, "Unaweza fika town?" Anasema, "Leo sitafika town." Kwa nini? Unajua sina karatasi. Okay? But naweza operate hapa tu, hapa ndani bila shida. But naweza kimbia, itakuwa sawa. Naenda kimbia narudi, haitakuwa na shida. So hiyo kitu pia ya registration, number one, not regulated because uko na hiyo boda na unaweza enda mbio urudi, yeah? Hakuna mtu anakutafuta. So why also that regulation? Pia hiyo tunataka serikali iingie ndio ilazimishe mtu uchukue karatasi zako za gari. Let's hear from the gentleman on this side, tafadhali.
Jamboni. Kwa majina najulikana kama Wenge Henry na mimi ni treasurer wa Boda Boda Safety Association of Kenya na operate from the CBD. This is my chairman nikiwa CBD.
Nyinyi watu wa CBD.
Sasa kwanza juu mwenzangu wa matatu ameongea, mi nataka tu kushukuru matatu sector kwa ile kazi nzuri ambayo inafanya kwa kumake sure tumeingia kazini na tumetoka kazini tumerudi manyumbani. Tunatumia matatu sana hata sisi watu wa bodaboda. Mi natumia matatu asubuhi na jioni. Usiniulize bodaboda yangu iko wapi.
Okay.
Sasa hiyo.
Unajua tunataka kukuuliza sasa iko wapi?
So na nataka pia kuchukua hii fursa kushukuru watu wa bodaboda kwa kazi nzuri wanazofanya ku make sure mobility iko sawa. Na mimi husikia vibaya sana nikiona gari limechomwa ama bodaboda imechomwa. But now ile kitu tunataka kuulizana, nyinyi huona tu magari zikichomwa, kuna sijasikia mtu amesema bodaboda zimechomwa. Juu pia bodaboda huchomwa. Niko na moja mahali saa hii ilikuwa yangu imechomwa. So bodaboda zinachomwa na magari pia zinachomwa. Ni nini haswa the root cause ya hii mambo ya kuchomana? Hapo mwanzo tukianza bodaboda, I think bodaboda haikukuja kwa sababu ya uhalifu. Mwenye alikuwa ameleta bodaboda in the back of the mind, ambaye alikuwa ni Kibaki, alikuwa anataka kusaidia vijana. Sana sana wakati huo tulikuwa na vijana wa Mungiki. Mimi nikiingia kwa bodaboda sector because I entered in 2009. Tulipata watu wengi walikuwa pale, walikuwa watu wa Mungiki. Walikuwa wamereform wakaingia kwa bodaboda. Na mpaka sasa hata wengine tuko nao wanafanya kazi nzuri. Hakuwa na ubaya ati majangili waingie kwa bodaboda. Wakati tuliingia tukaanza kazi, ikawa sasa no regulation. Wakati hakuna regulation, wenzetu wa matatu na wale wengine wa magari walikuwa hawatujui, hawatutambui. So ilikuwa tu ni unaona bodaboda pale mbele unagonga. What is this? Ni kama inakufanyia hii kitu inaitwa obstruction. So ikawa kuna bad blood between us sana sana na watu wa matatu. Ikawa ni kama watu wa matatu wengine wanaona kama tumekuja kuchukua kazi yao, lakini mind you, mtu anabeba 33 people, me I carry only one. I cannot take your work. You bring them, I take them. We depend on one another. We are not in competition. So ikakuja ikawa wana boda boda wakati huo wakaingia kwa hiyo visa ya kuchoma magari. Haijaanza saizi. Kwa sababu ya kuwa agitated and their rights hazikuwa zinapatikana.
Ile hasira mtambuliki.
Ile hasira. Na ndio hata mpaka sasa nasema wale watu wanachoma magari, wale watu wanachoma matatu, sio wakora. Wale watu wanachoma, wanaenda kuua watu. Hao ni wakora, wanatumia pikipiki lakini si wana boda boda.
Okay, but nataka niko na swali. We're going to the top of the hour, but then tutavuka alafu turudi. But one question kabla tuende the gentleman also. Saa hii tunasema at the back, tunasema serikali inafaa kuangalia hii sekta ya boda boda, but at the same time tunasema wanasiasa ndio wanatumia hizi gari ambaye zinafanya uhalifu. Tunataka nani aingie kama kila mtu anatumia hao watu? What is supposed to happen here? Tunasema regulations zinatakikana, yes, but hazifuatiliwi juu watu wa siasa ndio wanatumia hao watu vibaya, but wako kwa serikali, so inafaa kuwa straightened out. How will that work, sir?
Again.
Yeah, my name, majina yangu ni Benson Wanyoike, ni Vice Chairman wa Mass Mobility Operators Association na tena mimi ni chairman wa Embassava Sacco, ni ya matatu. Ninataka kushukuru sana sababu ya hii mada ambayo kwa wakati huu inaendelea. Nafikiri inaendelea sababu juzi tulifanya press conference sababu ya zile magari zetu zimechoma choma, na sio tu magari za matatu, ndugu yangu. Ukisema ni hali ya kung'ang'ana katikati ya biashara ya matatu na boda boda, kwa kidogo niweza kukosoa sababu hata magari dogo huchomwa, na si sababu watu wanabeba ati abiria, ni sababu ya hiyo shida tu ya nidhamu. Nikikuja kwa swali lako, ni vizuri tu mimi nataka kusema mtu a keep their part of bargain in this life. Sababu sasa kama wewe ni mwanasiasa, una take advantage ya watu ambao ni wako chini, ambao unatakana kusimamia, kuwatumia vibaya, hata mbele za Mungu ni vibaya. Sababu huwezi kuwa unachaguliwa na watu watumie vibaya ili hali wewe ni kiongozi. Kiongozi ni mtu ambaye ako na watu anaongoza kutoka nyuma. Kwa hivyo hiyo kwangu ni kukosoa wanasiasa na niseme ni katika hali ya kutokuwa na nidhamu kimaisha. Labda vile mtu amelelewa, ni akili ya mtu vile amelelewa. Unajua mambo ya tabia sio ati wewe ni kiongozi. Ni vile umelelewa. Na kwa hivyo kwangu ni kusema ya kwamba hii shida, ninashukuru kila mmoja wetu sababu tunalaumu serikali. Na sababu sasa serikali ndio regulator na ndio wanatusimamia kwa hii mambo yote. Na vile ndugu yangu amesema Bwana Bosire, wacha niseme tu we are trusting God, nama tunaamini Mungu tu tukiendelea mbele ya kwamba hii sekta ya boda boda itaendelea ikiwa more regulated, sababu hata sisi kama watu wa matatu kama vile tunasema tulianzia mbali, tunaendelea tu kuwa na nidhamu na tunaendelea kuwa well organized. So kwangu ni kwamba ya kwamba wana boda boda wasaidiwe kuingia kwa SACCOs vizuri, sababu wakisaidiwa kuingia kwa SACCOs vizuri na siku well regulated na hizo mambo zote za kuweka namba, reflector ifuatiliwe kwa NTSA, maneno ya kuwa na registration mzuri, kama ni mambo ya traffic ichukulie, itakuwa ni kazi rahisi. Ya pili, mimi kama chairman wa Embassava kwa sasa na vice chair wa Mass Mobility Association, kuna mambo ya nidhamu huanga tunashikilia zaidi katika wanamemba wetu na madriver na conductors. Kwa sasa idara yetu ya matatu.
Okay.
Maombi yangu ni kwamba hata hao machairman na wakubwa wa boda boda wakuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba nidhamu kwa wanabodaboda inafanyika. Sababu kukiwa na hiyo nidhamu, hata wale ambao hawajaingia katika zile SACCOs wataona kweli hii kazi ni nzuri. Kwa hivyo kwangu ni kusema ya kwamba nidhamu ikuwe katika kila hali, kwa serikali, kwa regulator, kwa wanabodaboda na sisi zote katika hali ya biashara tujue we are all Kenyans.
Okay, let's take a break at this point, guys. It's 2 minutes past 9 o'clock. We're having our Spice Baraza around the boda boda sector. It is no question that boda boda has revolutionized the way people are able to go from place to place. Look at the remote parts of this country. You can get where you're going. You need it. But the shadow is sometimes negative over some of the things that we're hearing this morning. There's a few gentlemen who will also join into this conversation as we come from the break for the news with Leah Obaga. We'll be back after this. It continues. Good morning.
This is The Situation Room, the only way to start your day.
Beyond the gleaming skyscrapers.